Uhali gani mwanamichezo, na karibu sana siku hii ya leo. Tunakuletea uchambuzi wa mechi ambayo imemalizika hivi sasa kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Tanganyika katika mkoa wa Kigoma, ambapo Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo limefungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalti. Pia tuko na Bwana Lubega hapa ambaye tunachambua naye soka kwa dakika zote 90 ambazo zimemalizika siku hii ya leo. Bwana, pole sana kwa kuweza kutazama mchezo kwa dakika zote kwanza.
Unajua wana michezo, furaha yetu si ni kutazama mpira, na mpira ni sehemu moja ya maisha yetu kwa sababu tunaupenda na ni mchezo ambao tumewekeza muda wetu, nguvu yetu, akili yetu, kwa sababu mpira ni sehemu ya furaha yetu. Kwa hiyo hatuchoki tunapokuwa tunatazama mpira mara kwa mara.
Leo tumeweza kushuhudia mchezo kwa dakika zote 90 ambapo Simba Sports Club kaibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa upande wako wewe kama wewe, mchezo ulikuwa namna gani?
Mchezo ulikuwa 50-50 na ulikuwa ni mchezo wa pande zote mbili, kwa sababu Mashujaa wamefika na kushambulia, wamepiga shoot on target za kutosha, lakini bahati tu haikuwa kwao. Simba nao walikadhalika pia na wamepiga shoot on target, bahati haikuwa kwao. Kilichoamua ni mkwaju wa penalty ndio kimefanya Simba wapate alama tatu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni katikati tuseme, baina ya Simba na baina ya Mashujaa. Mashujaa wameonyesha utulivu mzuri kama wamekomaa kwenye mchezo na wamekomaa sana kwa sababu wana experience player ambao wamecheza sana ligi kuu ya Tanzania bara na wana wachezaji ambao tayari washafanya vitu vingi, wakina Lusajo, wakina nani, wamefanya vitu vingi kwa sababu wameonyesha utulivu wa kutosha na mwisho wa siku wameweza kuizuia Simba. Kilichoweka utofauti ni penati ndio imeamua kupata Simba alama tatu.
Lakini timu hizi kubwa hivi sasa tumeshuhudia jana pia mchezo wa wananchi Yanga, wao wameweza kupata sare mbele ya Kagera Sugar, lakini leo Simba ameweza kupata alama. Lakini mchezo namna ambavyo tuliutazama, kuna wakati Simba walimiliki mchezo, lakini pia hata Mashujaa walikuwa wanafika mara kwa mara. Labda ni kwa wachezaji kuto kurejea kwenye mfumo kwa muda mrefu kutokana na mapumziko ambayo yamefanyika hivi sasa kupisha michuano ya AFCON, ndio maana viwango vinakuwa viko chini kwa katika hizi timu.
Amna, ni namna tu wakati mwingine mtu anavyoamka na mchezaji anavyoenda kudeliver na anavyopokea kutoka kwa kocha ndo kinapelekea mchezo uonekane ni mgumu kwa kiasi fulani, kwa sababu mwisho wa siku Simba kama Simba wamepata mechi time kwa sababu wamecheza kwenye Azam Federation. Yanga jana walicheza, juzi walicheza kwenye Azam Federation, jana wakacheza ligi. Simba alikadhalika na walipata mechi time ya kucheza kwenye Azam Federation. Kinachotokea ni maingizo mapya walioyapata Simba na Yanga alikadhalika. Yale maingizo yanadeliver nini, yanahitaji muda na yenyewe pia. Sasa shida inapokuja ni kwamba mashindano ya sasa hivi kupata muda wa kutosha na kuweza kuonyesha kile kiwango ambacho ulichonacho, bado tunaona muda ni mchache. Labda kwa namna moja au nyingine ni mwalimu kwenda kufanya sasa, kwenda kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kutoa kile ambacho kinastahili kwa wachezaji ili waweze kudeliver kitu kizuri katika uwanja, kwa sababu ukiona Simba leo moja ya wachezaji ambaye amecheza walau kidogo kwa dakika kama sio 20 mpaka 10 ni Kibu Denis, ameonyesha uhai, lakini beki ya kulia nadhani Zimbo kaonyesha kitu ambacho anatakiwa kukifanya kila siku. Mi huwa always huwa nasema mara nyingi ni mchezaji mzuri na kiwango chake huwa kikishuka huwa akishuki katika namna kubwa, ni namna ndogo, zeni anakupa kitu kizuri. Kwa hiyo ukiona baadhi ya maeneo Saido naye pia kuna vitu mwalimu anatakiwa kumuongezea au kumwambia. Ni mchezaji mkubwa, uwezi ukakaa unaongeaongea naye sana mara kwa mara, lakini inabidi abadilishe style ya uchezaji. Sasa hivi ule mpira wa kwenda unapiga unapiga, sasa hivi watu wanafanya block nyingi, kwa mwisho wa siku unaweza ukapiga mashuti mengi akaisha miguuni kwa watu au vichwani kwa watu akaisha kutoka nje, kwa sababu kutengeneza nafasi ni bora zaidi kuliko ni kupiga.
Turejee hapo hapo katika swala la kupiga mashuti. Tumeweza kuangalia shot on target kama mpaka game inamalizika, hazijapungua shot on target 4, kama zimezidi basi 5.
Kumekuwa na ufinyu sana wa nafasi katika mchezo wa siku hii ya leo. Hiyo pia imeweza kupelekea mchezo wa leo kutokuwa na magoli mengi. Tumepata goli moja tu. Unadhani katika kikosi cha Simba namna ambavyo mwalimu Abdelhak Benchikha ameingia siku hii ya leo, alipaswa kufanya kitu gani katika safu yake ya ushambuliaji awali kabla ya kuwaingiza Chama vile vile na Luis Miquissone katika nafasi zao?
Ndio maana nimesema mwisho wa siku unapokuwa unaiandafia mechi au unapoiendea mechi lazima uwatizame wapinzani wako, ubora wao uko sehemu gani, madhaifu yao yako sehemu gani, ili uweze kuyatumia vizuri. Kwa sababu mechi kama ya leo mimi binafsi ningekuwa labda ndo Benchikha nisingeweza kuanza na Saido. Lazima ningeanza na Chama, chini yake atashuka Miquissone, kwa sababu ni wachezaji wazuri ambao wanaweza waka create nafasi nyingi katika mchezo husika. Kwa hiyo mwisho wa siku unamkuta Chama ni mtu ambaye ana uwezo kwanza ana uwezo kukaa na mpira, Miquissone ana uwezo kukaa na mpira, zeni akachukua maamuzi ya kupiga mpira sehemu sahihi. Kwa hiyo Saido anachokitaka sasa hivi, kama watu hawajamfuatilia na kumuelewa, unajua mpira una lugha zake za kuongea. Ukiwa unauona mpira unajua hii ni nini anachokifanya na kwa sababu gani anafanya hichi kitu. Saido umri wake sasa hivi umeshakimbia, na ukiona kwenye Simba na mkataba mfupi, nadhani mwisho wa msimu huu mkataba wake unaisha. Anachokitaka sasa ni kuonyesha ubora wake au kuonyesha ya namna gani yeye ni bora ili waweze kumpa mkataba mwingine. Kwa namna moja au nyingine anahitaji apate kufunga sana, anahitaji kuonekana anaibeba timu zaidi ili aweze kupata mkataba mwingine. Kwa kuiandafia timu, mwisho wa siku timu haiwezi kupata matokeo mengi, kwa sababu mwisho wa siku anachokifanya ni kwa sababu yake, sio kwa sababu ya timu.
Lakini tumeangalia mabadiliko makubwa siku hii ya leo kwenye kikosi cha Simba. Kennedy Juma hakuwepo, amecheza Hussein Kazi na Che Malone. Tumeangalia Babacar Sarr, ni usajili mpya katika dirisha dogo la usajili, naye kaanza pale. Lakini pia mwishoni tumekuja kumuona mchezaji mpya Omar Jobe naye kaingia pale. Unadhani mwalimu anaandaa kitu gani kwenye kikosi cha Simba baada ya kuingiza hawa wachezaji wapya katika mchezo wa siku hii ya leo?
Kwanza tukienda nyuma wanajaribu kutengeneza ukuta mzuri. Mimi nilichokipenda ni namna Hussein anavyojiamini na kuonyesha namna gani anazidi kukomaa kwenye ligi ya Tanzania bara, kwa sababu mwisho wa siku timu ili iweze kufanya vizuri kwanza lazima iwe na ukuta mzuri. Kwa hiyo Che Malone na Hussein wamefanya kazi nzuri. Ukikaa huku Zimbwe naye kafanya kazi nzuri. Ukimwangalia huku bwana mdogo nani amefanya kazi nzuri. Kwa mwisho wa siku tunachokiangalia kwanza ni ukuta ili uweze kukaa vizuri. Mwenda leo amecheza katika kiwango kizuri sana, sema tu namna gani anaweza akapiga cross za mwisho ndio inakuwa ni ngumu. Kwa maingizo mapya ambayo tayari yamesajiliwa katika dirisha dogo yanahitaji muda. Kama unavyoona amecheza forward wao nadhani kwa muda mrefu ameshindwa kudeliver kitu, ila kwa sababu tunasema mpira sio mchezo wa yani mpira huwezi ukamhukumu mchezaji kwa game moja. Kwa hiyo tunachokifanya tunampa game time aweze kucheza, aweze kucheza, aweze kucheza, mwisho wa siku huenda akaleta kitu kizuri. Kwa hiyo wanastahili kupewa muda. Ni tofauti na alivyokuwepo Baleke na mwenzie Fili. Wale tayari walikuwa wameshazoea, kwa muda wote wanaweza kukuadhibu kwa sababu tayari viwanja vya Tanzania wamecheza kwa muda mrefu, wanaelewa nini wapi wakae, nini wafanye na kipi waweze kukileta kwenye timu. Kwa mwisho wa siku tunachokizungumza ni kwamba sasa hivi Simba inatakiwa icheze kama timu. Ila sasa na haiwezi kucheza kama timu kwa sababu tayari kuna watu mikataba yao inaisha, wanahitaji kuwa convince viongozi ili mwisho wa siku mikataba yao mipya iweze kusainiwa.
Tumeweza kuangalia ndani ya dakika 90 ingizo jipya, amerejea Tanzania 1 Aishi Salum Manula kwenye milingoti mitatu pale. Hussein Abel hakuwepo leo, lakini bwana mdogo Ali Salim pia naye hakuwepo, lakini Manula kwa dakika 90 ambazo umemtazama, una hakika kwamba Manula anarejea kwenye kile kiwango chake na kuishika nafasi yake?
Mimi sina mashaka sana. Magolikipa kufungwa, kutokufungwa ni swala la kawaida. Ndio maana nikasema sina mashaka sana na Aishi Manula. Aishi Manula kiwango chake otherwise alikaa muda mrefu nje na Mchezaji yoyote anapokuwa amekosa game time ya kucheza, mwisho wa siku kiwango chake kinakuwa kinashuka chini. Kwa Manula atabakia kuwa ni golikipa namba moja wa Simba kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, akafanya vitu vingi ndani ya Simba, na golikipa kadi umri unavyozidi kwenda ndo anazidi kuwa golikipa mzuri zaidi au anazidi kuwa mchezaji mzuri zaidi. Kwa hiyo hawa bado wana mengi ya ukimwangalia Ally Samli, ukimwangalia Use, wote wana vitu vingi vya kujifunza kwa Manula. Kilichokuwa kinamuumiza Manula ni partnership ya ulinzi, partnership ya midfield ndio ilikuwa inamuumiza. Ukiona midfield ikishindwa kuwa katika ubora wake, mwisho wa siku timu kuadhibiwa ni rahisi, kwa sababu ukiangalia kwenye ulinzi lazima wafikiwe mara kwa mara, kwa sababu midfield haifanyi kazi yake, wingers hazifanyi kazi zake. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ndani ya ulinzi wao mashambulizi yanakuwa attack inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku atakachokuja kutokea pale ni kufanya makosa mengi na kuadhibiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata uwe kipa bora vipi, wakipiga kwenye target lazima wakufunge. Kwa hiyo Aishi Manula bado ni golikipa mzuri, bado japokuwa amepata game time ya kucheza AFCON na nini, bado anaendelea kupata na sikufichi wa kumtoa Aishi Manula kwenye milingoti hiyo mitatu ya Simba bado hamna.
Bado. Gemu hiyo imemalizika kwa bao 1-0. Tukirejea kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tunamuona Azam akiwa anaongoza ligi, nafasi ya pili Young Africans, ya tatu Mnyama. Game zinazofuata tunamsubiri Mnyama akacheze na Tabora United kama sijakosea. Vile vile na Yanga akacheze na Dodoma Jiji. Yanga atakuwa nyumbani, Mnyama Simba atakuwa yuko ugenini. Unadhani katika mwenendo huu wa msimamo, Yanga ka sare jana kapata alama 1, Mnyama kashinda leo kapata alama zake 3. Mbio za msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kwa upande wako unaziona namna gani? Nani ambaye anaweza akachukua ubingwa licha ya hivi sasa tukizungumza itaonekana ni mapema sana?
Yeah, ni kweli kwa sababu kuna watu bado hawajamaliza mzunguko wa pili, mzunguko wa kwanza kwenda mzunguko wa pili. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza ni mapema, lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Yaani kila kitu kinaonekana asubuhi. Mimi huwa nasema siku zote mpira ni kitu ambacho ni invisible, hakionekani. Yaani wewe kwa macho unaweza ukakiona, lakini mwisho wa siku wanakuambia hakionekani kwa sababu kina matokeo ya kikatili sana. Atakayeweza kuchanga karata zake vizuri mwisho wa siku anaweza akapata matokeo mazuri na kuinywe. Bado haitabiriki. Mi bado nafasi naweza nikampa Yanga, nikampa Simba, nikampa Azam kwa sababu mwisho wa siku bado anafanya vizuri. Azam amecheza almost game kama sio 6 mpaka 7, hajapoteza game hata moja. Kwa hiyo mwisho wa siku mwendelezo wake ni mzuri. Hatujajua comeback yake na anasubiri tarehe 9 kucheza na Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku game ya Simba na Azam inaweza pia ikatupa taswira ni nini kinachoendelea, kwa sababu itakuwa ni game kubwa na inaweza ikamtoa mmoja kwenda chini, mmoja kuja juu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachokiangalia ni kwamba bado hizi timu tatu kubwa zina nafasi, kwa sababu uachano wa pointi sio mwingi kwa kiasi hicho. Unaona sasa hivi Yanga kamwacha Simba pointi 2, kwa Azam ilikuwa pointi 6, sasa imepungua imekuwa pointi 4. Kwa hiyo mwisho wa siku unachokiangalia ni kwamba yule kocha atakayechanga karata vizuri na wachezaji wakiona kwamba hizi ni game muhimu tunataka kushinda, basi ndio watakaochukua kombe. Bado haipo kwa Yanga, bado haipo kwa Simba wala kwa Azam, bado iko katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri, tukiona mzunguko wa pili utakavyozidi kwenda, basi tutapata majibu mazuri.
Mimi ni kushukuru sana kwa kutupa uchambuzi ambao umetukuka kweli kwa dakika 90 ambazo Simba kacheza dhidi ya Mashujaa na kaibuka na alama zake 3 na goli 1. Anabakia pale pale kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, nafasi ya 3, nafasi ya pili akiwepo Young Africans na nafasi ya kwanza akiwepo Azam Football Club. Hii ni Mwamba 5 ambayo ilikuwa inakuletea uchambuzi leo nikiwa hapa na Bwana Lubega ambaye tumekuwa mara zote tukifanya naye baadhi ya mahojiano ya mechi ambazo zinakuwa zikiendelea, lakini ni mtu wetu, mara zote tunakuwa tunamualika, tunakutana, tunafanya interviews mbalimbali kuhusiana na soka. Wewe ambaye umetufuatilia hivi sasa unaweza ukaacha maoni yako juu ya mchezo ambao ulikuwa leo kati ya Mnyama Simba dhidi ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma. Mnyama Simba goli 1, Mashujaa 0. Hii ni Mwamba 5. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Unaweza ukatufollow tu kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na TikTok. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Asante, nikutakie wakati mwema.